Mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria, Asisat Oshoala, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo na kikosi hicho cha timu ya wanawake ya Nigeria katika mashindano ya kombe la dunia la wanawake, ameendelea kutikisa vyombo vya habari baada ya siku ya jana kuisaidia timu yake ya taifa hiyo ya Nigeria kuibuka na ushindi dhidi ya Australia ambao ni wenyeji hawa, ambapo alitoka na ushindi wa magoli 3-2. Issue so story kwamba Nigeria ilishinda, lakini ni kile kitendo cha mshambuliaji huyo kushangilia kwa staili ya kuvua jezi yake na kubaki na nguo ya ndani, kwa maana ya sindilia wanaita nguo hiyo, na baadhi ya watu kutokea Nigeria waliibuka na kuanza kukemea vikali kitendo cha mshambuliaji huyo mwanamke, kitendo cha kuvua jezi na kushangilia. Watu waliona kama haina maadili hivi kwa timu ya taifa hiyo na mwanamke kutoka katika taifa la Nigeria, kwa taifa la Kiafrika, kuvua jezi na kushangilia, watu waliona kama sio sahihi hivi. Kama umetembelea katika mitandao ya kijamii, nadhani picha za huyu mwanamke umeziona sana akiwa anashangilia kwa staili ya kuvua jezi. Hasa mshambuliaji huyu alisaidia timu ya Nigeria kuongoza kundi katika kundi B wakiwa na pointi 4, wakifuatiwa na Canada ambao wana pointi 4 pia, Australia wakibakia na alama 3 wakiwa nafasi ya 3 pia. Na Republic of Ireland wao wakiwa na alama 0 kwenye kundi hilo ambalo na timu 4 hivyo. Sasa Nigeria hapa amesalia kucheza mchezo mmoja dhidi ya Republic of Ireland. Nadhani wakishinda huu mchezo atakuwa na point 7 na ataongoza kundi. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani ambavyo huyu mshambuliaji aliweza mpaka kuvua jezi kutokana na umuhimu wa goli lenyewe, kwa maana Asisat Oshoala. Sasa kupitia Twitter mshambuliaji huyo ameweza kutweet na kuandika kwamba my daddy is definitely not happy with my choice of celebration, but then again life is a collection of moment. Asisat hapa anajaribu kuzungumza maisha ni siku zote tunajifunza na tunapokosea basi kujirekebisha ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hapa nadhani anajaribu kuwasilisha ujumbe kwa namna nyingine kwamba hiki hakiwezi kujirudia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande mwingine watu kutokea Nigeria wengi wamekuja na kuanza kukosoa vikali sana, wengine wakienda mbali na kusema huu ushindi ambao Nigeria imeupata basi wapewe tu timu ya taifa ya Australia. Nadhani kitendo cha kufika mpaka kuanza kuomba kwamba timu ya taifa inyang'anywe ushindi na wapewe timu ambayo imepoteza na sio wa Nigeria, naozungumza ni wa Nigeria. Nadhani hii ina maana gani hasa? Na alichokifanya Asisat kwa maana kushangilia kwa staili ya kuvua jezi na kubakia na nguo yake ya ndani, unadhani hii ina maana gani kwa tamaduni za Kiafrika? Unadhani soka la wanawake halitakii liwe katika staili gani, ama unaona soka la wanawake ni namna fulani hivi ya uvunjaji wa maadili? Na pia katika sehemu ya comment pia utakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii ni Bongo Plus TV, I'm out.